Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah alqaimi lihuquqillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam, niseme tu mnivumilie kidogo, sitachukua muda mrefu kuzungumza kwa sababu hutuba ya leo ilikuwa imetosha, kwa sababu ni hutuba ambayo inakwenda na wakati tulionao. Kwa hivyo ilikuwa muhimu sana tuiache hutuba ije ikae kwenye vichwa vyetu na katika mioyo yetu. Lakini mimi kwa haya machache nitayozungumza sitatoka nje ya hutuba. Hutuba ilikuwa inagusa fadhila za mwezi wa Shaabani, kwani mwezi wa Shaabani lahu min almazaya wal fawaid ma la tuaddu wa la tuhsa, ni mwezi ambao unazo faida zake na fadhila zake, mambo yake bora ambayo wingi wa idadi yake hauna idadi wala haudhibitiwi wingi huo. Katika kuongezea tu fadhila za mwezi huu wa Shaabani, ndiyo mwezi ambao imeshuka funga ya Ramadhani ambayo muda tutafunga siku zijazo inshallah, kwa kushuka aya mwishoni mwa mwezi wa Shaabani iliyo katika sura al-Baqara aliposema Mwenyezi Mungu baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Aya hii imeshuka katika mwezi kama huu wa Shaabani, mwaka wa pili wa Hijra. Kwa maana nyingine, tangu iliposhuka aya hiyo, tukiondoa ule mwaka wa kwanza, kwa kuwa imeshuka ndani ya mwaka wa pili tunauhesabu sasa ni miaka 1439 tangu imeshuka aya hiyo. Na kwa maana nyingine, Ramadhani hii inayokuja itakuwa ya 1439 tangu Mwenyezi Mungu alipofaradhisha funga ya Ramadhani. Hizi ni faida zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Shaabani. Faida zilizopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, sisi wapenzi wa Mtume huwa twamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo aya inayotutaka tumsalie Mtume, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, imeshuka katika mwezi huu wa Shaabani na katika mwaka huo huo wa pili. Kwa maana nyingine, tangu Mwenyezi Mungu alipotuamrisha kumsalia Mtume, huu ni mwaka wa 1439. Miongoni mwa faida za mwezi mtukufu wa Shaabani ni kitendo muhimu na cha kihistoria kilichopatikana muda baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama katika mji mtukufu wa Makka na kuhamia Madinatul Munawwara kwa amri aliyopewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuacha kuelekea Baitul Muqaddas aelekee Masjidullah Al-Haram. Ikashuka aya iliyo katika Sura Al-Baqara 144 aya, Mwenyezi Mungu anasema qad nara taqalluba wajhika fi sama, kwa yakini twaona kugeuza geuza uso wako mbinguni, yaonyesha ni namna gani nafsi yako na moyo wako huridhiki kuelekea msikiti huo wa mbali au Baitul Maqdis au Al-Masjid Al-Aqsa. Twaona sasa Mwenyezi Mungu anampa sharafu Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, Tutakuelekeza, tutakupa Muhammadi uelekea ambao taradhaha, wewe utauridhia, wewe utaupenda huo uelekea unaupenda, huo uelekea ambao nafsi yako inaona kero kutoelekea uelekea huo, tutakupa sharaf. Mwenyezi Mungu hakumwambia Mtume falanuwalliyannaka qiblatan nardaha, tunaoridhia mimi Mungu ninaupenda. Amwambia Mtume unaupenda wewe. Sharafu gani hiyo? Kwamba hata Mungu anamtendea mtume wake mambo ambayo ya kumridhisha mtume. Mungu anapata ridhaa ya mtume. Sasa wewe mtu wa kawaida, tukimzungumza mtume unapata kisokorokwinyo kwenye moyo wako, unaona kero. Mungu mwenyewe anamridhisha mtume wake kwa kumpa uelekea anaoridhia yeye mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada hapo ampa amri sasa, fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, hivyo sasa elekeza uso wako upande wa msikiti mtukufu wa Maka. Si wewe tu, bali wewe na wafuasi wako. Wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, na popote muwapo wewe na wafuasi wako Muhammad, elekezeni nyuso zenu upande huo. Mambo matatu haya na mengi mengineyo ni katika fadhila za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kama alivyosema khatibu wetu zamani, tukiwaona mashehe zetu na baba zetu na babu zetu wajomba zetu wakifunga, kila ikifika mwezi wa Shaabani wa Rajab wanafunga, kwa sababu ni katika ashhurullahi alhurum, ni katika miezi mitukufu ya Allah, na Waislamu tumehimizwa kufunga miezi mitukufu. Wakifunga Shaabani kwa sababu Mtume akiufunga mwezi wote, japo wakati mwingine akila siku mbili tatu, wakifunga na Ramadhani kwa sababu ndio imeshuka amri hiyo ya kufunga ndani ya mwezi wa Shaabani, kufunga mwezi wa Ramadhani. Wao wakatafsiri hayo katika matendo yao na maisha yao ya kila siku. Na hii ndio sifa ya Muislamu, kama walivyokuwa muslimuna al-awail, Waislamu wa mwanzo zamani za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na zamani za masahaba. Maneno ya Mungu yanajitafsiri ndani ya maisha yao, tofauti na sisi leo tunadai elimu sana, tunaimba ucha Mungu sana, na ucha Mungu wenyewe hatuna. Zamani tumeona katika miji yetu kama hivi sasa, miji ingekuwa inang'ara, majumba saa hizi yangekuwa yashapakwa chokaa, miti iliyooteshwa mbele ya majumba ingekuwa imepakwa chokaa hadi nusu mti. Walau kuanzia Rajabu unasikia harufu ya Ramadhani, lakini leo Ramadhani waisikia harufu yake kukibakia siku mbili kuingia Ramadhani. Leo si ajabu Muislamu wa sasa inafika siku ile ya kwanza hata hajahisi kufunga, breki ya kwanza anashuka kwenye friji ya maji, mkewe amshtua, baba fulani, si umefunga, unataka kufanya nini hapo? Bwana, nilikuwa nimesahau. Kwa sababu hana kumbukumbu, akili yake, moyo wake bado vilikuwa havijajiandaa kwa ajili ya hiyo saumu, ndio maana anasahau, anafunga breki kwenye friji ya maji. Leo si ajabu hilo. Hatumshangai huyu, ni kwamba mwili wake na akili yake na ufahamu wake bado vilikuwa havijapokea hiyo saumu, bado kama vile vimeshtukizwa, ni jambo limekuja ghafla hivi, mwili haujajiandaa, akili haijapokea, kuna nini kinakuja. Sasa wazee wetu walifanya hivyo ili kuuandaa mwili na akili na roho kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo Ramadhani ikiingia, inakuta akili yake ni mwenyeji katika saumu, inakuta moyo wake ni mwenyeji katika saumu, kila kitu chake katika mwili wake tayari ni mwenyeji kwa ajili ya kujiandaa na saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndiyo maana walifaulu, walifanikiwa. Analima hapa na pale getini anaalika wa kumsaidia kuvuna. Ndiyo maana sisi wa leo hatufanikiwi. Unalima hapa na stendi, unavuna we na mkeo na hampati kitu. Wale wa zamani walilima hapa na pale, anaalika wa kumsaidia kuvuna. Sisi unalima hapa na stendi, unavuna we na mke wako tu na watoto wako na hampati kitu.
Mtapata nini na mbegu imepandwa na mkono usiokuwa na ucha Mungu? Utapata kitu gani? Hizo mbegu zenyewe pengine umemrusha mtu. Dalali wa mbegu hizo nilizopata, wallahi Mungu. Na huku nafsi inakusudia, akinikopa hizi mbegu akiniazima, wallahi kumlipa itakuwa shughuli. Alafu utegemee utavuna. Wala walifanikiwa kwa sababu ya ucha Mungu. Wazee wetu tuliona hatukusoma Qur'an, lakini ndani ya mfuko wake wa koti kuna kitabu cha Yasini.
Sallu ala nabi.
Kitabu cha Yasini. Akifika mahala ameshikwa ni haja, anaomba mahala pa kujisaidia, ile koti lake lile aliloweka kitabu cha Yasini ni haramu kuingia nalo chooni kwa sababu limebeba kitabu cha Yasini, Qur'an. Kama kuna mti litawekwa kwenye mti, au ataitwa mtoto wa nyumba ile ashikilie koti la mzee huyo, ende msalani amalize, na akimaliza hatavaa koti lake kwa sababu lina maneno ya Mungu mpaka atawadhe, ndio atavaa koti lake. Kwa nini wasifanikiwe? Lakini pia ni swali, kwa nini sisi tufanikiwe wakati hatuko hivyo? Kwa nini tufanikiwe? Ndio swali. Kwa nini wao wafanikiwe? Kwa sababu walikuwa hivyo walivyo. Na sisi kwa nini tufanikiwe na wakati hatuko hivyo walivyokuwa wao?